Asante sana Wanji Sostin. Mtazamaji, kutoka Embu sasa tuelekee Naivasha ambapo wamiliki wa punda kutoka eneo hilo wanaishi kwa hofu baada ya kuzuka upya kwa matukio ya uchinjaji wa mnyama huyo mchapakazi kwenye maeneo fiche na kuwasababishia hasara kubwa. Takriban punda 22,000, kunradhi, wamechinjwa baada ya kuibiwa mwezi huu. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na maelezo zaidi.
Hizi ni picha za wanagenzi zilizopigwa na wamiliki wa punda waliouawa baada ya kufumaniwa maeneo tofauti, waliochinjwa punda wao siku tofauti. Visa hivi vikikithiri mno katika siku za hivi karibuni.
Mimi ni mwathiriwa wa punda kukuliwa. Kwa hii mwezi tumekuliwa karibu punda 20.
Tuseme kama mwezi huu imekuliwa kama punda 8 kwetu huko Kanju. 8. Na wao wanachinja hatuwaoni.
Wanaua, wanaacha matumbo, ama zingine kama wako na haraka wanabeba, wanaua tu, wanaekelea kwa gari, inaenda, kila kitu imeshaenda.
Tangia kupigwa marufuku kwa uchinjaji wa punda nchini, kizazi chake kiliimarika kwa muda, ikikumbukwa mji wa Naivasha ulisheheni kichinjio kimoja kati ya viwili katika kaunti ya Nakuru.
Wakati maji ya municipal kama hakuna, sisi wenye punda ndio tunategemewa, na sisi wenye punda ndio tunaficha nini uchi ya wale watu wa municipality.
Tuko na stock theft na livestock, lakini ile imekuliwa hiyo kitengo hakuna. So tutakuwa tu tukikuta matumbo, tutakuwa tukikuta hakuna punda. Sasa hiyo kitengo sijui itaundwa na nani ya kufikia kile kimekuliwa.
Wengi wao wakitilia doa kutokukaguliwa kwa magari yanayosafirisha nyama ya mifugo na maafisa wa trafiki, shauku ya kuhusika kwa baadhi ya vichinjio hivi kuendeleza hulka hii.
Roadblock zirudishwe. Alafu kama ni hizi nyama zinawekwa kwa mabuchari ziangaliwe na wenye mahealth waangalie, kwa sababu unaweza kupata punda akiwa amewekwa kwenye kioo.
Iko kazi gumu hata polisi hawezi fanya, na barabara zetu ndio zinabeba mambo yote.
Unapata tu inapelekwa upande wa Nairobi, na ikipelekwa upande wa Nairobi kwa maaskari wenye wako kwa barabara hawashughuliki ya kujua ya kwamba ni nini kime hiyo gari zinabeba.
Sasa wamedhamiria kuwatengea nafasi kwenye maeneo wanamoishi, kwani hasara iliyoshuhudiwa huenda isipungue karibuni.
Ni heri wakati unaingisha ng'ombe hata punda uingishe, ni kifaa moja kinakuhusu. So tumeona vile unachunga kondoo, vile unachunga ng'ombe, hata punda sawasawa uituze tu, sababu inakutuza.
Saa ingine unapata mkulima hata yeye mwenyewe anawachilia nini punda yake inasunguka hata hapa tauni, unapata inasunguka tu, inasunguka tu, mwishowe inamalizia ikiiba.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.